Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV. If you have been listening to the opposition, there is a message that is coming out very, very clearly. And the message is that Raila Amolo Odinga will actually be a campaign item. The opposition is going to give Raila Amolo Odinga a thorough beating. And anything about Raila Amolo Odinga will be demonized by the opposition. And Raila Amolo Odinga, unless he comes out and joins the opposition or contests the presidency, if at all he is going to remain with the broad-based government, if at all he is going to support William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga could be writing his political obituary. And you only need to listen to what these guys are saying. Number two issue that will be a hot campaign issue. If you listen to the Gachagua team, they are actually cleverly isolating Fred Okengo Matiang'i. They are saying they are ready to support Kalonzo. In fact, they are praising Kalonzo more than any other person. And one does not need anything to realize that the opposition is behind Stephen Kalonzo Musyoka. The united opposition here, akina Kalonzo, Gachagua, Karua, JB Muturi, it is very clear that they have agreed on Stephen Kalonzo Musyoka. And they have actually managed to isolate Fred Okengo Matiang'i. I think the moment Fred Okengo Matiang'i decided to work with Jubilee, that is the time he lost the united opposition ticket. Simply because Gachagua is treating him like an enemy. Gachagua is treating him like a competitor. Simply because Jubilee is in the mountain and DCP is in the mountain. And Uhuru Muigai Kenyatta, while addressing the Jubilee National Delegate Conference, actually criticized Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua did not take this kindly, because Uhuru Muigai Kenyatta talked about tribal groupings. He talked about regional parties, that there are some leaders who are coming up with regional parties. And if you ask me, even Uhuru Muigai Kenyatta's popularity after that National Delegate Conference, although he's not a presidential candidate, you agree with me that it is very clear that Uhuru Muigai Kenyatta lost a number of voters who actually initially agreed with him. Today, a number of Kenyans are saying that Uhuru Muigai Kenyatta should have let Matiang'i work with the united opposition until they agree. So that's why you see Rigathi Gachagua trying to isolate Fred Okengo Matiang'i. So if you look at this video here, you notice very, very clearly that there is an intention of isolating Fred Okengo Matiang'i and the intention of making Raila Amolo Odinga a campaign item, demonize Raila Amolo Odinga, declare him a total failure, a traitor, a watermelon, and somebody who cannot be trusted. So guys, I want you to watch what Rigathi Gachagua is saying here. Watch kindly.
Here, Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli. Akashindwa na Kibaki 202, 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru.
Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic, si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa, alikuwa offered waziri wa broad based government, akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine akina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno wamekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuja kule nyuma atupigie kura.